Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika dimba hilo wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu unafahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Kariakoo Derby ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinatokea Dar es Salaam na zinapokutana kinaumana kweli kweli, yani ni mchezo wa kukata na shoka. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi, embu gonga like katika video hii, na kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mechi hii, gonga like katika video hii na nenda eneo la comment ka comment, kati ya Simba na Yanga Sports Club nani atafanikiwa kuibuka na ushindi kuelekea katika mchezo usiku ya leo. Tunataka tuwajue wale mashabiki wa Simba watakomenti na wale mashabiki wa Yanga watakomenti. Sasa tuende kazi hapo eneo la comment ka comment, ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, timu hizi kwa upande mwingine tunaona ni timu ambazo zinafanya poa sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club na Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, ambapo mchezo huu walidraw dhidi ya KMC. Simba ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, yeye kamzidi Yanga magoli ya kufunga. Lakini kwa upande mwingine Young Africa yeye anakamata nafasi ya pili katika michezo mitano ambayo Yanga amecheza, ameshinda michezo minne, amedraw mchezo mmoja, na mchezo huu alidraw dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Yanga Sports Club ana alama 13. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zinakwenda kukutana, ambaye atashinda atakwenda kumpita mwenzake kwa pointi, ama kama akiweza kugawana sare basi itakuwa ni pointi 14 14. Kama akishinda Simba atakuwa na alama 16, akishinda Yanga atamtoa Simba kilele na kuwa na alama 16. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kufunguka maneno mazito kwa uchungu kuhusiana na orodha ya wachezaji wake ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hakika ili ni pigo zito kwa sababu kuna nyota wake muhimu wananitegemeo kunako kikosi chake watakwenda kukosekana. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa Young Africa ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu za majeraha ni Dennis Nkane. Dennis Nkane the Wonder Kid, tunaona mchezaji ambaye ni muhimu sana, lakini atakwenda kukosekana kutokana na swala la kuwa majeruhi. Lakini mchezaji wa pili wa Young Africa ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy. Salumu Abubakari Sure Boy ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza katika safu ya kiungo wa katikati, yani box to box, kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji, anaweza. Atakwenda kukosekana kwa swala la kuwa majeraha. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu ameanza kuregen na kuingia katika kikosi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, na ndio maana aliweza kukosekana katika michezo miwili yote ya klabu bingwa ambapo Yanga walicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mshambuliaji haswa, mchezaji ambaye kwa upande mwingine majeraha ya goti ndiyo anaomweka nje na kwenda kukosa mchezo huu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Yusufu Athumani. Yusufu Athumani ni mshambuliaji ambaye bado hajaweza kumkosha kocha Nabi kwa kiwango chake. Lakini bila kumsahau golikipa Eric Johora, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana na ni wa mwisho ni mchezaji mtukutu kuliko wote, Bernard Morrison. Bernard Morrison atakwenda kukosekana katika mechi hii kutokana na swala la kufungiwa michezo mitatu na TFF Kwa kosa la kumkanyaga mchezaji wa Azam Lerant, mchezaji wa Azam anaofahamika kwa jina Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo kwa upande mwingine huu unakuwa ni mchezo wake wa tatu ambao atakwenda kuukosa, lakini baada ya kumaliza mchezo huu, michezo inayofuatia Bernard Morrison ataweza kutumika kunako ligi kuu ya NBC. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao atakwenda kukosekana. Ukimwangalia Morrison ni mchezaji ambaye anajua kuzifungua safu za ulinzi za timu pinzani, kwa hiyo kukosekana kwake hakika ni pengo kubwa. Kukosekana kwa mchezaji kama Dennis Nkane mwenye kasi ni pigo kubwa kwa Young Africa. Nenda eneo la comment ka comment, nini maoni yako mkuelekea katika mchezo huu, na kama unaamini Yanga itashinda, hebu gonga like video hii. Asante, bye bye.